Hapa na pale kutoka Shinyanga, Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, jioni leo tunaletea mvua zaanza kuwatia hofu wakazi wa Tandale Chama na kikosi cha usalama barabarani kutoka makao makuu jijini Dar es Salaam wapiga kambi mikoa ya kusini. Habari za kutoka watazamaji wetu wa ITV pote pale mlipo, jina langu ni Juma Kapalatu, karibuni. Mvua zilizoanza kunyesha jijini Dar es Salaam zimesababisha baadhi ya wakazi wa Tandale Chama kuanza kuchimba mifereji pembezoni mwa nyumba zao ili kuwezesha maji yaliyowazingira kutiririka kuelekea Mto Ng'ombe ili kujiepusha na mafuriko.
Kuanza kwa mvua jijini Dar es Salaam kumesababisha baadhi ya maeneo kuanza kujaa maji. Tumezungumza na wakazi hawa walioko Tandale Chama, walikuwa na haya ya kusema.
Mfereji ni muhimu sana kwa eneo hili kwa sababu naona kandarasi alikuwa anataka kutengeneza mfereji zile, sasa kutengeneza zile mitaro kwenda kule, lakini bado alikuwa hajamalizia huko. Kwa hiyo changamoto inakuja hapo. Sasa sijajua ni anaendelea au ndo kafikia mwisho mpaka sasa.
Kwa hiyo ni mvua ya siku moja.
Ni mvua siku moja, ni leo tu imenyesha, alafu kwanza sio kubwa kihivyo. Sasa umeona adha ambayo tayari. Sasa ingenyesha mvua kubwa ambayo ni zile za mafuriko.
Kule mbele kule kwanza hakuna mifereji, pili kuna baadhi ya nyumba hazijalipwa kule, wenyewe wanatakiwa walipwe, hawalipi, serikali hailipi. Kwa hiyo Wachina naona hata vifusi wamesahau kuvisawazisha kwa sababu ya wanangoja, wanataka barabara ijengwe, lakini serikali bado haijakuwa tayari. Sasa unaona mwenyewe hii mvua sio mvua, ni manyunyu tu. Unaona bahari kama inaisha mvua siku nzima, itakuja helikopta kutusaidia huko.
Sisi tunamshauri tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alikuja hapa juzi hapa na kutuahidi kwamba wale waliokuwa wanadai fidia wanaweza kulipwa ili kusudi waondoke. Na tulikuwa tunaomba kabla hata hajafidia hatuwekee mtaro tu, hata ule wa dharura. Maana mvua imenyesha leo tunaona maji yamejaa hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nadhani ananiangalia, atutengenezee mtaro tu mmoja mdogo tu ili kimdulilo tu anajitahidi alipe. Alafu kingine wananchi wa hapa wanalalamika nyumba zao wameweza kufanyeje? Wameweza kusema kwamba watalipwa, mpaka sasa hivi hawajawahi kulipwa.
Kikosi cha usalama barabarani kutoka makao makuu ya jeshi la polisi kimepiga kambi mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma kutoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva wa mabasi ya abiria yanayofanya safari kutoka mikoa hiyo kuelekea jijini Dar es Salaam na wilayani.
Tunapoangalia usalama wetu kwanza ni kwamba kila mmoja wetu alikotoka au makusudio ya safari ya siku ya leo ni kwamba kila mmoja ana jambo ambalo limemsibu kupanga safari kutoka Lindi kwenda Dar es Salaam na mahali pengine popote. Kwa hivyo ili dhamira yako iweze kufikia tamati ni wewe kusafiri salama. Kwa hiyo shirikiana na jeshi la polisi ili kutanzua uhalifu wa sheria na taratibu za usalama barabarani pale dereva atakapokiuka sheria hizo.
Tunashukuru kwa huduma, tumefika Lindi, wametupokea vizuri, wamejaribu kutoa elimu kwa abiria na kwa dereva pia, na kutupa namba ya huduma kwa wateja iwapo kutatokea ajali au tatizo lolote, dereva anaenda mwendo kasi au kuna chochote ambacho kiko mbele yetu ambacho kinaathiri abiria, kwamba tuwe tayari kutoa taarifa. Jeshi la polisi lipo kazini kututetea.
Swala hili vizuri, na hili swala naomba liendelee kwa kila baada ya muda, tusisubiri mpaka mwisho wa mwaka tu, tusubiri kila baada ya miezi 6 au mitatu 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 katika kukumbushana. Unajua kuna wengine ukichukua muda mrefu unakuwa unajisahau, tukijisahau tunakuwa tunaleta madhara kwa abiria wetu tunawapakia kila siku.
Afisa afya kutoka soko la Buguruni amewataka wanunuzi wa matunda kuhakikisha wanasafisha kabla ya kuyatumia, kuepuka ulaji wa matunda yaliyokwisha andaliwa na kuuzwa barabarani.
Kuongezeka kwa matunda na uingiaji wa matunda katika soko hili la Buguruni imesababisha kwamba Bwana Afya kuweza kutoa tahadhari, na tupo katika soko hili ambapo tutaweza kuongea naye, pengine wateja na watumiaji wanatakiwa watumie tahadhari vipi pindi wanapotumia matunda haya.
Mimi kama afisa afya wa soko la Buguruni napenda kuwapa tahadhari wananchi wetu na wateja wetu wa soko la Buguruni kwa kipindi hiki cha msimu wa mvua, tuchukue tahadhari za kuosha matunda kabla hatujayatumia, kwa sababu ukisema utegemee Buguruni ukute matunda yakiwa katika hali ya usafi na salama ni ngumu, kwa sababu sisi ni soko letu la jumla. Lakini pia unakuta matunda mengi yanatoka mikoani yanakuja yakiwa imeshakaa siku mbili tatu njiani. Kwa hiyo akikutana na joto la Dar es Salaam, matunda mengi almost ni robo tatu ya mzigo ambao umetoka mkoani unakuwa umeshaharibika.
Kwa hiyo unakuta hata upembuzi na umakini wa wafanyabiashara unakuwa ni mdogo.
Binafsi mimi kama mimi nazungumzia mimi, na maana kwamba mzigo ukishakuwa kama umeharibika tena siruhusiwi kuja kuingiza ofisini kwangu, ni moja kwa moja tunakupeleka jalalani. Ila kwa kuwa ni mfanyabiashara mkubwa na ni mtu ambaye ninajitegemea, sitarajii mpaka labda mkulima ajaribu kuresearch mzigo aniletee. Huwa naagiza na mwingine, na maana kwamba ninapoagizia mzigo mwingine unapokuja mwingine anakuwa na stock balance. Sawa bwana. Huwa najitosheleza. Na maana kwamba kinachokuwa kimeharibika inakwenda jalalani haraka, natoa oda nyingine huku nikiwa kwamba coverage mzigo wa kwanza naendelea kulisha wateja.
Baadhi ya wanawake wajasiriamali jijini Arusha wanaofanya biashara mboga na matunda barabarani wamesema pamoja na kukosa maeneo maalum ya kufanyia biashara zao, wanamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwatetea na kuwajali.
Tunamshukuru tu rais wetu kwa kutupa uhuru wa kufanya kazi, tunaweza kuendeleza familia zetu. Ametuweka huru na kweli wamama tunamshukuru. Tunaweza sasa hivi kurejesha marejesho, tunaweza kuangalia familia zetu na uchumi wetu pia unainuka.
Hiyo ndio mimi naitwa Frida Laiza. Tulikuwa tunafukuzwa na migambo, tunakimbizwa kimbizwa. Lakini sasa hivi kuanzia saa 11 asubuhi tunauza mpaka saa 8 mchana tuko hapa. Jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 4 tuko hapa. Hakuna kibaka, hakuna mdokozi. Tuko huru wa mama na watoto wetu migongoni.
Mwambie na marejesho tunalipa.
Tuko huru. Na marejesho tunalipa, watoto tunawasomesha. Shukuru rais wetu. Adumu milele Rais Pombe John Magufuli. Adumu milele. Adumu milele rais wetu Magufuli. Rais wetu Pombe Magufuli. Rais wetu.
Wenye ulemavu mkoani Mtwara wameiomba serikali kuangalia upya utaratibu wa utoaji wa mikopo ya 2% kwa wenye ulemavu kwa kuwaruhusu mikopo hiyo itolewe kwa wenye ulemavu mmoja mmoja kupitia vyama vyao vya watu wenye ulemavu badala ya kuunda vikundi vya watu wenye ulemavu watano kwa kuwa ni vigumu kutokana na uchache wao na pia kupatikana na kusimamia.
Utatambua sasa wanawake wanaenda katika 50 kwa 50, na mimi nikiwa kama mwanamke nasema tunaenda 50 kwa 50, lakini na sisi kama jamii ya watu wenye ulemavu tunatamani ifike kipindi yanapozungumzwa maswala, unaposema tumeajiri watu 20, tuone kati ya hawa 20 wangapi ni wenye ulemavu.
Katika mkoa wa Mtwara ni katika halmashauri zote tunatenga jumla ya milioni 306. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo tumezitenga katika mkoa sasa. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba ili lifahamike na tuendelee labda kuwaelimisha wenzetu katika halmashauri zote kwamba kuna fursa hiyo ili waweze kuitumia ipasavyo.
Na waendesha bodaboda wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wameanza kutumia vipato vyao wanavyopata kuanzisha miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo kukopeshana fedha wenyewe kwa wenyewe kwa lengo la kujikimu kiuchumi.
Ajiri watu wamechimba, tumewalipa kwa pesa zetu. Hakuna mtu aliyetupatia pesa mahali hapa. Lakini pia tunashukuru Ledeso, maana ndiyo taasisi iliyotuamini mapema zaidi, wakati wengine wakisema hatuaminiki. Vimekuwepo vigezo, tunaambiwa ukimkopesha kijana anaweza akaamka ametoroka.
Sisi lengo kubwa lile lilikuwa ni sehemu tu ya kuonyesha kwamba inawezekana, na kila anayeona kwamba inawezekana tuko tayari kushirikiana naye katika kupanua hili wazo na kuweza kulifikisha sehemu nyingine. Ni mradi unaohitaji eneo dogo, ni mradi unaohitaji muda mfupi, na ni mradi unaohitaji mtaji ambao si mkubwa sana.
Niwaase sana viongozi wa mradi huu kwamba malengo ya mradi huu ni kuleta maendeleo kwa wanachama wote wa bodaboda Kishapu. Hatutegemei kuona ujanja ujanja ndani ya mradi huu kwamba wanufaike wachache kwa ujanja ujanja. Kwa kweli hilo haitawezekana.
Mwisho mwa habari za hapa na pale kutoka Shinyanga, Lindi, Mtwara na Dar es Salaam jioni leo. Kwa habari za kina kutoka ndani na nje, msikose kujiunga nasi pale majira ya saa 2 kamili usiku. Asanteni, endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.